Omosh Jakababa one hour. Mimi ningependa kuambia ODM kuna wenyewe. Nimesikia watu wanasema oh, tujui nitaandika nini, hakuna kitu mtapata. ODM kuna wenyewe nani? Na ODM kama una kitu, hakuna kitu unaweza pata ODM. Lazima ukuwe na kitu ndio uingie ODM. Hata wao watu wote wanapita, wapi ni pesa wanatoanga. Ingekuwa ODM ya kusaidia watu, sasa hata mimi ningekuwa CS. Singekuwa Jacaranda. Si mambo ya kuja hapa sijui ODM, sijui bwana. ODM kama huna pesa, hakuna kitu unaweza pata ODM. Hakuna. Na hii mambo mnakuja kusema wewe sijui huyu gavana wa Mombasa sijui apewe nini. Huyu ni nani hii Kenya? Huyo gavana ni nani? Huyo gavana wa Mombasa ni nani? Amefanya nini? Watu amefanya nini?
Ni binadamu.
Mwenye hata hajamaliza term moja. Mungeniambia Mama Zamzam ningekubali. Gavana huyo ni nani? Amefanya nini? Ati sasa Raila Amolo Odinga awache Simba Arati mwanaume na nusu, achukue gavana nusu Mombasa. Tuko na akili kweli? Wacha tuongee ukweli bwana. Ati Raila Amolo Odinga achukue party, apee gavana huo wa Mombasa. Ati awache dume, awache Simba Arati bwana. Sisi sio wajinga. Ongea kitu ina make sense bwana. Bwana, kuliko party pewe huyu gavana sijui Nasir sijui Staff Nasir hawezi bwana. Raila Amolo Odinga baba, katikati ya huyu gavana Mombasa na Simba Arati, pia Simba Arati. Mimi na support Simba Arati. Simba Arati ukimwambia unataka watu 1000 kwa seconds moja analeta. Huyu gavana wa Mombasa ni nani? Ni nani? Anaweza fanya nini? Ati wao amekuja hapa sijui ati unapewa nini? ODM kuna wenyewe. ODM alizaliwa 2006. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Bado mnakuja hapa sijui ODM. Bwana, hii ODM kuna wenyewe. Kuna wenyewe, mtapiga mdomo na kuna wenyewe. Na anaambia hapa free nikuwa hapa Jacaranda. Ati Raila Amolo Odinga kwa nafasi ya Oparanya apewe gavana na hawezi, na akimpea tunatembea uchi. Hizo ni upuzi, hatuwezi kubali. Party kuna wenyewe. Na sasa hii naongea ni kwa strong juu tuko na kila kitu. Hata sasa tukisema kuna stima Kenya tunaambia nani? Oh, Opiyo Wandayi.
Wandayi.
Sasa hii sisi ndio kusema Kenya. Hatukupiga kura. Na kitu ningependa kuambia Raila Amolo Odinga amefanya handshake na William Samoei Ruto. Wale watu wametoka ODM mkaungana na William Samoei Ruto mkafanya handshake. Kitu ya kwanza tunataka unga irudi shilingi 8. Mafuta lita moja irudi 100. Sitima Opiyo Wandayi sikia. Opiyo Wandayi sikia. Kila mara sitima ipotee. Ipotee. Wametutesa mara ngapi? Wametutesa mara ngapi?
Kwa Kikuyu peke yake.
Kitambo hapa nyuma token, yani kama umebaki 5% token inakwambia imeisha. Saa hii ndio sisi tuko Kenya. Stima. Saa hii baka nyumba ya nyasi usago itakuwa na stima. Haya, upande wa pesa mbadi yako. Hatukupiga kura. Na hatukupiga kura. Na mimi kuna kitu nimeweka kwa akili yangu. Ruto ni smart kwa akili. Anaweza tupea hizi vitu zote na kumbe kuna kitu ametutega nayo. So bado niko 50-50. Ruto ni smart kwa akili majamaa. Angalia vitu huyu jamaa ametupea na tufail. Ifike 2027. So tupige mahesabu. Tusikubali sasa Raila Amolo Odinga usikubali tupewe kitu kingine sasa hatutaki tena. Ruto ni mjanja. Ruto ni huyu jamaa ni smart kwa akili. So chukua zingine pia Kalonzo pia. Sisi tumeteseka. Juu Hii watu wa Mount Kenya wamepewa maji. Ukitaka kujua Ruto ni mjanja, sasa hii ukipata mtu wa Aterere akona mkokoteni. Unauza maji. Na tu kupiga kura. Sasa hii Gachagua kila mara kwa ba. Bwana wacha Raila, wache Raila aitwe Raila. Na hivyo mnasema ati Raila ataenda AU. Baba enda na upime rada. Kama ni mbaya wachana nayo, rudi sumbua Ruto hapa Kenya. Na niliwaambia na bado nitarudia. Nilisema Raila atakufa akiwa na miaka 210. So jua tu kutoka leo ateseki na azeeki. 2032 itakuja. Na ikuwe nani bado Raila atakuwa. And sisi tutafanya na mimi pia nitakuwa. Hii bana, hii Kenya kuna wenyewe. Na hizi sisi wote ni biashara ya watu wakubwa. Sisi ni biashara yao. Wenye unaamuka unaenda kulima shamba yako unaweka mahindi, hao ndio wanaamuka wanasema niko na watu wangu fulani fulani. Sisi ndio shamba yao wanaleta. So imefika wakati wa Kenya, mambo ya ukabila tuachane nayo. Mambo ya ukabila tuachane. Mimi ndio sahi Simba Arati sio Mjaluo. Si ni Mkisii. Na hii baba ila baba, hii party ya ODM ati ukichukua upe Mjaluo imeisha. Na kuna pande nyingine mimi bado sielewi. Baba Raila Amolo Odinga, si kama watu wa Siaya umetupea nini? Hakuna. Si hakuna kitu tumepewa. Watu tumepewa vitu. Tuko na nini baba? Tumepewa nini? Babu Owino amepigwa teke, amewekwa mbali. Otiende Amollo amepigwa teke, amewekwa ndani. Na nilisema na bado nitarudia. Sisi kama watu wa ODM tuko kwa Ruto kimwili tumekuja, lakini kiroho hatuko hapo. Hatuko. Usichukue akili yako yote uweke kwa Ruto. Ati wewe umechukua akili yako umeweka kwa Ruto. Huyu jamani dangerous. Dangerous. Ruto umechukua akili yako umeweka kwake. Bana, siasa itakuua nani? So Raila Amolo Odinga baba, mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Hatutaki kitu kingine, pia Kalonzo pia alisimama na sisi. Lakini Ruto hadi 2032. Hiyo nazoea mapema. Hiyo nazoea. Ati na piga tu, achukua simu Google. Nani anaweza toa Ruto sasa? Nani hawezi? Kama Ruto aliibia Raila Amolo Odinga, Matiang'i akiwa na kila kitu, Uhuru akiwa na kila kitu. Ati Ruto ameshindwa 207 na ni 2027 anaenda nyumbani. Ulisikia wapi? Hawezi. Gachagua ndio huyo, amerogwa sasa hivi. Ako kwa baa, anguka na dansa, anguka nayo. President Kenya. Wewe kitambo uzaliwe, Moi Kenyatta alikuwa ulimuona kwa baa? Uliona Kenyatta kwa baa? Haukumuona. Moi alikuwa na deputy yake. Uliona deputy yake kwa baa? Ati Gachagua ameenda hizi 2 years. Mimi nilikuwa bado atapatikana kwa kanisa akiomba. Kwa baa na dem. Tuko Kenya gani hiyo? Na hata anaanguka ana dance je, ngoma imetoka ati anguka na baka chini.
Ilikuwa function, haikuwa club.
Na juzi juzi tu ilikuwa wapi?
Haikuwa function.
Wewe mimi sio jensi wewe. So tuliambia Gachagua alituambia vizuri pombe ni mbaya.
Kipindi bro.
Na sasa mimi nilishangaa, mwenye alituambia pombe ni mbaya ndio sasa anaanguka na pombe. Mwenye alisema pombe ni mbaya. Na Ruto ni mjanja na Gachagua. Hii Kenya wewe inasema ukweli watu wawili peke yake. Mtoto anasema ukweli na mlevi. Mlevi akwambia nani anakula bibi yako? Ni kula nakula. Ukweli mlevi. Mtu anakunywaga pombe na kuja kuambia ukweli. So imefika wakati siasa inakuja. Na ningependa kuambia Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa Jacaranda ndio tumefanya watu wengine pia wamepata kazi sahihi. Tunataka tuambiwe. Tunataka tuambiwe. Wale sisi tulikuwa tunaongea. Oparanya akaweka kwa table. Mbadi akaweka kwa ped, akaweka kwa table. Joho akaweka kwa table. Yetu iko wapi? Kuna hata wabunge, kuna wabunge hata nikipewa microphone almost ongea na mbunge apewe, nimemsita kuongea. Sasa imepiga kati, baba, angalia watu wa chini.
Na sisi tunakupembeleza na bwana, tupewe yetu ama hata sisi tuende maandamano. Tumekufa na party. Tumeshikwa. Kuna watu hata wawezi ongea vile tunaongea. Bado tunakuja Jacaranda. Na watu wanakula. Hii ODM ni samba la watu. Mtu amejenga ghorofa na jina ya Raila Amolo Odinga. Anakuambia ndio uone Raila, toa 10 million na utamuona, pesa imeenda. Na bado wewe unakuja hapa ati sijui nitapewa nominated. Utangoja baki Yesu arudi. Na Yesu pia hawezi rudi kulingana kiboko yenye alichapa, hawezi rudi Kenya. Hawezi. So tuambiwe yetu iko wapi? Yetu iko wapi? So tunaambia William Samoei Ruto. Tunaambia William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Tulienda maandamano, unga ikatoka from 240 hadi 100. Niambie mbunge yoyote mwenye alifanya maandamano. Niambie MC moja alifanya maandamano. Niambie governor mwenye alifanya maandamano. So tuna demand. Tuna demand Raila sikia hii. Tuna demand Ruto usikie hii. Kama sio hivyo tutafanya wachana ile Gen Z. Sisi tunafanya maandamano usiku na mchana, maandamano mpaka tupewe yetu. Hatuwezi kuwa tunakuja Jacaranda tunaongea tunatengenezea watu wengine. Wanachukua wazee inafaa waende walime nyumbani, bado wanapewa kiti. So mwenye macho ambiwi tazama. So tunawapima. Asanteni sana.